Mambo mengi sana. Mambo
Mambo ni mengi.
Sana.
Sawa. Nafikiri tuanze na binafsi kwangu mimi tukio ambalo limetokea kwa maana ya Haji kujiunga rasmi na club ya Young Africans. Mimi kwangu nimelichukua kwa upande ambao ni positive kidogo, kwa sababu najaribu kuangalia ama nalihesabu kama ni sehemu ya ukuaji wa soka kwa Tanzania, haswa kwa upande wa masuala ya kibiashara. Kwangu mimi najaribu kulitazama hivyo. Kwa miaka mingi mpira wetu haswa kwa vilabu vya Simba na Yanga, utamaduni ulikuwa umepewa nafasi kubwa wakati mwingine kuliko weledi, na ndio maana ilikuwa ni ngumu sana kuona mtu ambaye anahudumu upande mmoja kwa mafanikio na akatoka akaenda kuhudumu tena upande mwingine bila kuwepo tatizo lolote. Kwa miaka mingi ilikuwa ni changamoto, na ndio maana hata baadhi ya wachezaji walikuwa kuna nyakati wanahukumiwa kwamba huyu amefanya hili kwa sababu ni mtu wa upande fulani. Kwa kiasi kikubwa tulibebwa zaidi na utamaduni kuliko weledi wenyewe katika kazi. Tulikuwa bado hatufanyi hizi nafasi mbalimbali katika timu kama ni sehemu ya kazi. Zilikuwa timu zinaendeshwa, lakini tulikuwa hatuzipi heshima kama taasisi nyingine zozote zinavyoendeshwa. Lakini nafikiri hili tukio la leo ni mwendelezo wa ukuaji ambao tumekuwa tukiuona kwa miaka ya karibuni wa weledi, lakini pia kwa upande wa kibiashara kwa hizi timu mbili kubwa. Kwa hiyo nafikiri kwa Haji kwenda upande wa pili, binafsi sina tatizo lolote na sioni kama kuna ubaya wa aina yoyote kwa upande mmoja, kwa sababu yeye alikuwa ni afisa habari wa klabu ya Simba, ametoka anakwenda sasa kuwa afisa habari kwa upande wa klabu nyingine ya Yanga, kama ambavyo tuliona watu kama, kwa sababu hatupaswi kuziweka Simba na Yanga katika utaratibu ambao ni tofauti na mambo mengine yanavyokwenda duniani. Ni timu mbili ambazo zina upinzani, lakini kwenye utendaji wa shughuli nyingine hazipaswi kuwekwa katika mazingira ambayo ni tofauti. Kuna mifano mingi sana ya watumishi ambao waliwahi kufanya kazi katika klabu moja na baadaye akaenda kwenye klabu nyingine. Kwa mfano hapa hapa Tanzania, mtu kama Dismas Ten aliwahi kufanya kazi akiwa na klabu ya Mbeya City, lakini baadaye akaenda kufanya kazi katika klabu ya Yanga. Na yes.
Lucas Mafulango alikuwa msemaji wa Alliance na leo ni Tanzania Prison.
Yeah, ni vitu ambavyo vinaonyesha kuwa ni vya kawaida katika level hii, lakini ukienda labda katika level kubwa zaidi, nafikiri Farhan tulikuwa tunazungumza pale chini mifano ya watu kama Peter Kenyon, alihudumu katika klabu ya Manchester United, kwanza akiwa ni shabiki wa Man United, ambaye alipewa majukumu mazito ya kuyafanya kwenye klabu ya Manchester United kama chief executive, akafanya kazi yake kwa weledi kwa miaka ambayo alikuwa pale, na baadaye wakati Chelsea inafanya mapinduzi, Roman Abramovich anainunua klabu ya Chelsea, miongoni mwa watu wa mwanzo kabisa kuwapa kazi ya kuweza kumsaidia kutengeneza msingi kwenye timu yake alikuwa ni Peter Kenyon, ambaye konako pia alikwenda akafanya kazi kwa mafanikio makubwa pia kwa muda ambao alikuwepo kuanzia mwaka 2003 nafikiri mpaka mwaka 2009 alipoamua kuondoka. Kwa hiyo hii yote ni mifano inayoonyesha kwamba katika football ni kiwanda kama kilivyo kiwanda kingine chochote, na taratibu za kibiashara zilizopo ni zile zile ambazo zipo pia katika maeneo mengine. Kwa hiyo binafsi sina tatizo na naona ni jambo ambalo ni very positive, na naamini sasa tunaelekea kule ambako wengi tunatamani kuona siku moja tunakuwa, kwa maana ya weledi kuchukua nafasi zaidi wakati mwingine kuliko kutoa kipaumbele kwenye mahaba binafsi ambayo wakati mwingine anaweza yasiwe na faida sana.
Farhan, nini mtazamo wako kwenye hili?
Nimekuwa nikimsikia Yahya Njenge. Kwanza niseme wazi kwamba ndugu zangu nyinyi mimi nawapenda sana.
Kina nani?
Nyinyi ndugu zangu nawapenda sana.
Aha, humu ndani. Sawa.
Oh, tutishe.
Bana Priska, kuna kitu kinaitwa situational analysis, uchambuzi kulingana na tukio husika. Haji Manara kuelekea kwenye klabu ya Dar es Salaam Young Africans, kwa Haji yeye amefaidika na kitu. Yaani kuna kitu ambacho yeye Haji amekipata. Hajapunguza kitu kwa Haji kwenda kwenye klabu ya Yanga. Yeye ni beneficiary kabisa kwa 100%. Lakini lazima pia tutazame kwa klabu ya Young Africans, kwa Haji walikuwa wanamhitaji Haji Manara kwa wakati huu. Ni move sahihi ya kuifanya Haji Sunday Manara, ni sehemu ya kuitazama. Kuna vitu viwili Priska, kwamba movement za watu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ni vitu vya kawaida sana. Kwangu mimi, kwa kuitazama klabu ya Yanga kwa namna ambavyo ilivyo hivi sasa, Young Africans inahitaji instant success, njia fupi ya kufika katika nchi ya ahadi. Kwa hiyo unahitaji watu wanaitwa practitioners, watendaji zaidi, watu ambao wanakuja kutengeneza vision ya taasisi ya Young Africans. Nilitegemea kuona move ya afisa kwenda kwenye club ya Young Africans. Kuna kitu cha ziada ambacho kinaweza kikafanyika club. Unapozungumzia club kama sehemu ya kiutendaji, Young Africans ilikuwa inahitaji maafisa wa kiutendaji. Unapozungumza kwenye klabu ya Yanga sasa hivi katibu mkuu, unazungumza wana kaimu, si ndio? Bado wana katibu mkuu, wana Senzo ambaye bado hajawa inflicted moja kwa moja kwenye klabu ya Young Africans. Ukiniuliza Senzo anafanya kazi anafanya kazi gani kwenye klabu ya Yanga, mimi na ninyi tutakosa majibu. Kwa hiyo nafikiri Young Africans walikuwa wanahitaji move ya kiutendaji. Haji anaenda kwa kitu kimoja ambacho nachokiona mimi binafsi. Haji anaenda kutengeneza kitu kwenye media, kwa maana kwamba idara ya habari, lakini pia idara ya masoko. Ndio sehemu ambayo nafikiri wana idara ya habari na masoko ni moja, eh?
Ndio.
Kwa hiyo kuna hapo kwenye hii idara watakuja kubenefit. Ni sehemu ambayo Haji atakuja kuiongezea kitu klabu ya Yanga. Lakini kwenye hii idara ya habari na masoko ni sehemu ambayo mtu yeyote anaweza akaenda akafanya na kuifikisha klabu ya Yanga pale ambapo inatakiwa. Lakini lazima tukubaliane kwamba ili idara hii ya habari na masoko ifanye vizuri, timu inahitaji matokeo uwanjani. Na matokeo Priska yanatengenezwa na watu wenye kutengeneza vision, muono wa klabu, njia gani ambayo unapaswa kupita. Nimesema mwanzo kwamba Haji kwenda Yanga inamnufaisha yeye, lakini hainufaishi klabu ya Yanga hata kwa 1% hasa kwa wakati ambao wako nao. Ni move ambayo binafsi naiona ni ya kibiashara. Labda waliohusika kuifanya move ni kwamba walitarget zaidi katika eneo la kibiashara na ni sehemu ambayo wataenda kufaidia, lakini kiutendaji Young Africans bado ina shida. Kwa nini nasema hivyo? Well, kuliwahi kufanya utafiti mmoja Priska na Njenge Priva. Chuo kikuu cha Harvard kiliwahi wanafunzi wa chuo kikuu cha Harvard waliwahi kufanya mahojiano na Sir Alex Ferguson. Wakamuuliza Alex kwamba katika level yako ya uongozi ni nani akiondoka wewe utaumia sana? Alex akasema David Gill. Akiondoka David Gill binafsi nitaumia. David Gill alikuwa ni CEO wa Manchester United, ni mtu ambaye alikuwa ni mtendaji mkubwa wa klabu ya United.
Ambaye kwa wakati huo alikuwa nani?
Akasema kwa nini umesema David Gill? Akasema wakati mwingine katika maisha pesa haichezi. Sawa sawa, eh? Yaani kuna wakati pesa haichezi, kuna wakati maneno hayachezi, kuna wakati unahitaji mtu ambaye ataitengeneza vision ya klabu kufika sehemu fulani. Nilishawahi pia kutumia mfano mwingine wa Real Madrid. Alikuwa mtu anaitwa Emiliano Butragueno. Emiliano Butragueno ni mkurugenzi wa mahusiano wa Real Madrid, Director of Institutional Relations wa Real Madrid. Na kulikuwa na mtu anaitwa Jorge Valdano. Perez aliwahi kukiri wazi kwamba kumuondoa Jorge Valdano kama mkurugenzi wa ufundi wa Real Madrid ilikuwa ni pigo kubwa kwake yeye binafsi kiutendaji. Kwa hiyo mimi binafsi kwa kuitazama Young Africans kwa situational analysis, kwa sehemu ambayo walipo hivi sasa, ilikuwa ni move nzuri ya Simba kumleta mtu kama Haji kwenye klabu ya Simba kwa sababu kitaasisi ni tayari watu wana vision. Lakini ni move ambayo si sahihi kwa Yanga kwa sababu bado kuna sehemu ambayo unahitaji kufika, unahitaji watendaji zaidi katika safu yako ambao watakufikisha sehemu fulani.
Pia pengine tukusikie kwenye hili.
Binafsi nimejiuliza sana, nimetafakari sana ambacho amekifanya Haji siku ya leo. Ni kitu ambacho binafsi sikutegemea.
Aha.
Na hata kama angekuwa ananiomba ushauri kwamba anataka niende sehemu fulani, binafsi nisingemshauri nenda hiyo sehemu kwa sababu ya nature ya mpira wetu.
Lakini nimegundua kuna ule wa msemo unasema nani atamfunga paka kengele. Nadhani ni miongoni mwa kitu ambacho Haji leo amekuja kuprove kwamba Simba na Yanga si maadui. Simba na Yanga ni entities ama ni taasisi ambazo zinafanya kazi kwa kushindana, na inapotokea mmoja anaondoka upande mmoja kwenda upande wa pili, it is possible. Aliondoka Senzo Mbatha akaenda Yanga na wengi waliongea, na sasa hivi ameondoka Haji, na nadhani kwa kipindi kirefu sijawahi kuona kiongozi anatoka upande wa Simba kwenda Yanga au Yanga kwenda Simba. Nadhani nitakwenda kwa mara kwanza na naona. Kwa hiyo amekuja kutoa ule ukuta ambao ulikuwepo, ile vita ambayo ilikuwepo, ule uhasama ambao ulikuwepo, ule utamaduni tuliokuwa tuna tabia ya kuwavisha viongozi ushabiki badala ya weledi, ule utamaduni tuliokuwa tuna tabia ya kuwavisha viongozi ushabiki badala ya weledi. Kuna wakati hizi timu zinaajiri mtu kwa sababu ni shabiki, si kwa sababu ana ule weledi. Lakini sasa hivi kinachohitajika kwenye marketing department ya Yanga inahitaji mtu mwenye vibe la Haji Manara. Mimi naona kama Haji anaenda kuongeza kitu kikubwa sana kwa upande wa klabu ya Yanga. Ataenda kuongeza value kubwa sana kwa upande wa mauzo ya jezi, vibe la watu kwenda uwanjani, na naamini support ya Haji itakwenda moja kwa moja mpaka uwanjani. Niliwahi kuongea na wachezaji wa Yanga, wanakuambia kuna wakati maneno ya Haji yanakukera kiasi kwamba unatoka mchezoni. Na Haji ni miongoni mwa watu ambao walikuwa anaweza akaitesa Yanga kwa maneno yake, wakapoteza focus, wakabaki wanahangaika na Haji Manara. Kwa hiyo naiona value kubwa ambayo ataenda kuiongeza. Kuhusu nimeona Farhana amegusia hapo swala la watendaji. Nadhani katika njia ambayo naiona Yanga wanakwenda ndio huko kwa Farhana ambapo jaribu kugusia kupitia mchakato wao wa mabadiliko.
Wa mabadiliko.
Kwa sasa hivi Yanga haiwezi kuajiri mtendaji kwa sababu wanaenda kwenye mchakato mpya. Yaani ni sawa na nyumba unataka kuibomoa, halafu unaleta vitu unaongeza vitu vingine kule ndani, badala kusubiri nyumba yako mpya unayokaribia ndio uhamie.
Uipake rangi.
Kwa hiyo naona baada ya ujio wa Haji wanakokwenda, kwa sababu kama utagundua miongoni mwa sekta kubwa ambayo unaiona kwenye mchakato wa mabadiliko ya Yanga ni pamoja na issue ya fan engagement. Fan engagement maana yake inahitaji mtu ambaye anajua kuwasiliana vizuri na mashabiki, ambaye anaweza akawavuta mashabiki na akaongezea thamani kitu. Kwa hiyo nadhani tumetoka kwenye mpira wa utamaduni, mpira wa viongozi kwa mashabiki, na mpira ambao tunahitaji watu ambao wanafanya kazi baada ya muda natoka, na hii itaendelea kuwa chachu kwa viongozi wengine wowote, timu nyingine yoyote, kwamba kumbe ninaweza nikaenda nikafanya kazi popote na maisha yakaenda. Na naamini Simba na wenyewe watafanya replacement ya kile ambacho watakikosa kutoka kwa Haji, na ni ngumu kuwa na Haji Manara, lakini ni rahisi kupata afisa habari. Anaweza akawa bora kuliko Haji Manara au akawa below the line zaidi ambavyo alikuwa Haji Manara. Kwa hiyo kwangu mimi nimpongeze na amemfunga paka kengele replacement ya kile ambacho atakikosa kutoka kwa Haji, na ni ngumu kuwa na Haji Manara, lakini ni rahisi kupata afisa habari. Anaweza akawa bora kuliko Haji Manara au akawa below the line zaidi ambavyo alikuwa Haji Manara. Kwa hiyo kwangu mimi nimpongeze na amemfunga paka kengele, amefanikiwa kulifanya hilo kwamba it can be. Priscus, nakumbuka hata wewe hujawahi kuwaza kama inaweza katokea jambo la namna hii. Labda inawezekana ndo mabadiliko na ukuaji wa soka letu, kwamba kama kocha anaondoka ambaye ndo anayepanga mipango na mikakati ya timu, anayejua weakness ya kila mchezaji, anatoka Simba nenda Yanga, anatoka Yanga nenda Simba, Haji Manara ni nani? Kwa hiyo nadhani mtoto anaweza kaondoka kaenda popote.
Habari, jina langu ni Ruben.